Aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Na mali ile mali umeichuma wewe, umeichumaje na vipi umeitoa? Mali unaweza ukachuma katika njia halali, ukatoa katika njia halali, utajibu. Haimaanishi kwamba utaulizwa, utaulizwa. Ukichuma katika njia haramu ukatoa katika njia halali, utaulizwa, na wala si sawa. Na mali usijijengee kwamba pengine mimi similiki milioni, sio mpaka milioni, shilingi 10 umeichuma wewe, umeichumaje hii? Katika njia halali au ni njia haramu? Leo ni watu wangapi kwa sababu ya nafsi chafu wanaona kwamba, mfano mtu anaweza kumwambia jambo hili haramu katika nukta ya riba. Watu wengi wamezoea riba, wengi sana. Yaani mtu anamweleza suala riba anakuambia hivi, kuna mtu asiyekula riba duniani? Wapo. Mimi ninakwambia wapo. Binafsi mimi sijawahi kula riba, mimi sijisifu, sijawahi kula riba. Sasa labda sema kuna siku nilikupa, hiyo sio riba kisheria, mimi sijui. Kwa sababu hata msikiti pia waambiwa kujenga kwa njia ya riba, ikiwa unajua kwamba hii pesa ni ya riba, hairuhusiwi kuswali pale. Pesa haramu haifai jenga msikiti. Sasa vipi wewe utasema kwamba watu wanakula riba? Riba ni jambo la haramu. Riba iliyokuwa nyepesi, Mtume salama anasema, ambayo dhambi zake ni ndogo mbele ya Allah, ni sawa na mtu ambaye amezini na wanawake 33. Katika riwaya 36. Hadithi nyingine imekuja, lakini wanachuoni wakaidhoofisha ya kwamba mwenye kula riba ndogo ni sawa na kuzini na mama yake. Hadithi ya kuidhoofisha wanachuoni. Twende na haya haya 33 36 dhambi zake. Yani mtu amezini na wanawake 36, wewe ukala riba shilingi moja, dhambi zenu mko sawa. Jiulize sasa, riba. Watu wangapi leo wanakimbia miji kwa sababu ya riba? Watu hawajali suala la riba. Riba inaliwa tu, watu wanakopa, hawajali. Bali mwingine anaona ni maisha, anajiwekea utaratibu wa kukopesha watu, ndio maisha yake, akopesha, anakula, ajali. Huu ni moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utajibu nini wewe kwa Allah? Na riba zimegawanyika, zote ni haramu. Huu ni msimu, ni kipindi ambacho kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kuendekeza shida wakachukua riba kwa watu. Yaani anachukua sasa hivi pesa kwa lengo la kulima, kwa lengo la kupanda mpunga, anachukua pengine gunia shilingi 30,000. Sasa hivi anachukua pesa, akasema nitakuja kukulipa kule kwa kila debe, kila gunia shilingi 30,000. Unachukuaje pesa? Hakuna biashara, biashara hiyo haipo, hujui kama ni jahala hii, haifai. Alafu unakuja kuvuna mpunga gunia shilingi 100,000, wewe umechukua shilingi 30,000, utatoa kunalalamika, hii dhuluma kabisa hii. Anayekudhulumu ni nani? Si dhulumu mwenyewe kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao. Hawa watu hawataki kuyaelewa wanapoelekeza shida, lakini pale sasa ikifikia muda wa kulipa na wakayasikia maneno, wanaona ni kweli kabisa shekhe umesema. Ukweli unakujaje? Yaani wakati ule sasa ukisema kwamba hayafai, asema unaona atasema mashehe pia wanasema haifai. Mbona mkuelewa mwanzo mkayafanya? Haya ni mambo ya haramu. Mnauziana vitu ambavyo havipo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali yake umeichumaje, waitoaje wewe? Namna ulivyoichuma lazima uchunguze namna unavyoitoa ile mali. Kuna watu katika maisha haya ya dunia wao hujilimbikizia mali tu.
Yaani mtu ajilimbikizia mali ima mwenyewe au kizazi chake. Unajua bana, maisha ya sasa lazima kuandalia mazingira watoto. Wewe wajuaje kama watoto watafika kwenye umri ule? Alafu pengine unawaandalia watoto mazingira ya dunia yao, hakuna wanachojua katika dini yao. Hawana chochote wanachokijua katika misingi ya dini. Hawa lazima watengeneza bomu. Baada ya kuondoka duniani, pesa walizoziacha wanaingia katika mambo ya ulevi. Haya yanajiri. Kuna mzee mmoja alikuwa Shinyanga hapo, alifariki miaka ya nyuma. Yule mzee baada ya kufariki, siku mtoto wake alikuwa mlevi sana, toka yeye yuko hai. Siku amefariki, yule mtoto yuko kwenye pombe, akapewa taarifa kwamba baba yako amefariki. Alipokuja ndani, akafika akafunua ule mwili wa baba yake, akasema naona umeshakufa sasa, hizi hela sasa nitazinywea. Na kazinywea kweli, hakuna mwingine, ni yeye tu. Sasa ukiangalia we mzee unachuma pesa, hutoi katika misingi ya dini, unayewaacha hawa wana misingi yao ya dini, kwa sababu misingi ya dini inamfanya mtu awe na hofu, tamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, atasimama katika toa, atasimama katika ibada. Ukimwacha katika hali ya kumwogopa Allah, hata kile utakachomwachia atakisimamia, na wewe atakukumbuka kama mzazi, atakufanyia wakfu, atakuombea dua. Lakini ukaacha mtoto ambaye hana analolijua katika hii dunia na ukamwachia mali, umachia misingi ya uovu. Basi tengeneza na wewe akhera yako. Sasa wewe mwenyewe umebana, hutoi katika misingi ya dini kulingana na uwezo ambao Allah akakupa, kwa sababu katika hii dini inatakikana kila mmoja asimame atoe kulingana na uwezo wake. Allah akakupa wewe unamiliki mali, basi yale ambayo yanapaswa kupelekwa mbele yapeleke mbele. Mathalan, pengine una uwezo wewe wa kutoa 50,000, 100,000, usitake mpaka watu wote hapo wakashikana, kama ni msikitini au popote pale, jamani, hapo tutajia 100,000, alafu wewe unaangalia sasa, mimi nitatoa 10,000. Uwezo wa kutoa 100,000 unao, unatakikana uitoe 100,000. Jamani, hii nitatoa mimi. Basi mambo yanakwenda hivyo, unatoa dhima kwa Allah, hii mali utakwenda kuulizwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa anjismihi fima abalahu, na kiwiliwili chake amekichakazaje? Umechakaza mwili wako kwa pombe, umechakaza kwa zinaa, umechakaza mwili wako kwa ushirikina, umechakaza mwili wako katika mambo ya bid'a na mengineo. Hujasimama katika misingi ya toa mpaka unazeeka wewe, umesimama na maovu na maasi. Hii ni hatari, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasihhatu walfaraghu min a'zami ni'ami llahi 'ala al-'abd, afya na muda ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja, neema kubwa sana. Ni wangapi leo ambao wakatumia fursa hiyo afya zao? Ukitaka kujua neema ya afya, tembelea wagonjwa. Ukitaka kujua neema ya muda, tembelea wafungwa. Kuna watu wako hospitalini tokea wamelala, wana miaka hospitalini. Ukienda ICU utakuta wagonjwa, mtu anaumwa na muda mrefu. Wewe una afya yako, waitumiaje afya hiyo? Wewe una muda, je, uwe muda wako wautumia? Kuna watu wako gerezani, siki aliyoko jela ni mwizi. La, mtu anaweza akasingiziwa jambo akaingia jela. Hili lazima ulifahamu. Lazima likatengenezwa jambo wewe ukafungwa.
Si jambo geni katika mujtamaa. Kwa hiyo lazima utumie muda uliokuwa nao, na inawezekana likatokea jambo lolote lile ikawa ni mtihani wa kwenda jela. Kuna wanachuoni mpaka wamefia jela. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameingia jela, Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake ameingia jela, kina Ibn Sirina wameingia jela, wanachuoni. Sasa suala la muda, suala la afya ni vitu ambavyo ni neema kubwa, lakini ni wachache ambao wanaojua kwamba ni neema. Walmaghbunu man farata fihima, na walionyimwa ni wale ambao waliozembea katika afya kadhalika na muda. Walam yashtaghil lahuma fi ta'ati llah qabla dhahabihima, na wala hawakutumia muda wao, afya yake utakutumia katika toa ya Allah kabla havijaondoka, kwa sababu vitu hivi, afya, muda, si vitu ambavyo vinatarajiwa kudumu. Ukiwa navyo vitumie, ukipata fursa ya ibada fanya. Usiseme kwamba nitafanya, nasubiria inshallah, niombe dua. Watu wengi wako hivyo. Imekuja katika fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu sallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili upata hasara wengi katika watu katika neema hizo, wengi umenyimwa, pata hasara. Mtume akasema as-sihhatu wal farahu, afya na muda. Afya wengi wamenyimwa. Kuna watu wametihaniwa na Allah, muda mwingi ni maradhi, kitoka haya yanaingia haya, kuumwa tu. Wewe una afya, unitumia afya yako. Kuna watu wako jela, mtu amekaa jela miaka 20 hana kesi, wallahi wapo jela wengi. Kuna bwana mmoja nilikwenda mimi kumtembelea gerezani, nilikwenda gereza hapa Kahama, nikaenda kumuona tena aliyopelekwa tunahitaji la Butimba Mwanza, kwenda kumuona mimi. Ibana nilivyokuwa naongea naye hana kesi kabisa, ndio ujue kwamba hii dunia jinsi ilivyo. Lakini mpaka hivi leo ninachokwambia, ana miaka inaelekea zaidi ya 10 yuko gerezani. Alikuwa ni mfanyabiashara, ni mtu anajilazimu na ibada mpaka sasa kama gari zimebakia ambazo ziko uraiani labda mbili, lakini gari zote zimekufa, na alikuwa ni mtu ana uwezo. Wallahi siku naongea naye gerezani, anasema bwana shemeji, nataka nikwambie jambo. Hapa nilipo namuomba Allah nifishe, kama ikiwa kuna kheri mikufa nifishe tu, sio ni kwa sababu ya kubakia hapa. Naambia muombe Allah. Anasema ndio hiyo ndio maana mimi namuomba Allah hivi, sina maombi mimi zaidi ya mauti. Asema nimepata kesi nyingi sana. Asema nimekutanishwa na watu 11, naambiwa tulifanya mauaji ya kuua askari, lakini sijui tukio hilo kabisa. Na wale waliokutanishwa nao wanasema hatumjui sisi huyu, lakini kaunganishwa. Baada ya muda asema nikapewa kesi nyingine, kesi ya ugaidi, sijui kesi hiyo. Mimi nikamuuliza ulifanya kosa gani kwani? Asema kuna siku tu nilimpa lift ya ustadhi mmoja basi. Naambiwa kwa nini umempa ustadhi hiyo lift? Hilo ndio kosa langu. Kampa ustadhi lift kwenye gari, kaingia jela miaka 10 leo. Sio, unaelewa? Na hivi nakwambia yuko wapi? Butimba. Butimba mpaka hivi sasa yuko Butimba pale. Hapelekwi mahakamani wala hapelekwi wapi, yuko ndani miaka zaidi ya 10.
Anatambua thamani ya muda. Ndio maana anaona kwamba kukaa hapa hivi nafanya nini sasa? Kuswali na swali. Sasa ni bora nikaondoka duniani. Kwa hiyo haya mambo ujue kwamba tunavyoelezea suala la muda, inaweza kufikia wakati la qadara Allah, kaingia jela, kapata na maradhi, kakaa jela muda ambao hujui, ukapata na maradhi ambayo pengine si ya kupona leo, ukawa uko kitandani tu, unaongea unasikia, lakini huwezi kuinuka. Alafu ukakumbuka kwamba lau kama mimi ningekuwa nafanya ibada lini? Huwezi kufanya ibada, muda ushapita huo. Kwa sasa hivi pengine ukawa unaona haya, tumia fursa yako, hata kama ikifikia ule wakati sasa pengine ukaumwa ukaugua wewe maradhi, ukawa unatumia fursa ile, ukaendelea kuitumia hata kama si kwa kiwango kile, kwa sababu leo kuna watu walikuwa wanaswali umesimama, lakini leo nakuta mtu anaswali amekaa kwenye kiti, hana uwezo ule tena. Pengine daktari anamwambia usithubutu kuinama, lazima ukae. Kwa hiyo anaswali amekaa, ndio maisha yake yashakuwa hivyo. Lakini wewe una neema, unayo neema wewe ya afya, una uwezo wa kutoka nyumbani kwako ukaja msikitini ukaswali, umekaa, ukasimama, ukachuchumaa, vyote unavyoweza, lakini huna muda huo kusema nikafanya ibada mimi. Inatakikana tutumie fursa, usipoteze muda. Ayuha al-aba, alwaqtu huwa alhayatu, wakati ndio uhai. Tukielezea wakati ndio uhai wenyewe. Fatuba liman shaghala waqtahu bisalihati al-a'mali, basi kheri, pongezi kwa yule ambaye mwenye kutumia wakati wake kwa kufanya matendo mema, wala siyaman al-awqatu al-fadila, hasa hasa katika wakati ambao wenye ubora, kashabi, kama vile wakati wa ujana, kijana, wa'adha ala shababihi, wa'adha ala shababihi, na akakang'ata juu ya ule ujana wake, bin nawajib, kwa meno gego, akautumia sawa sawa ule ujana. In kana yuhsinu al-'adha, ikiwa atafanya vizuri kung'ata ujana, akadhibiti ule ujana aliokuwa nao akautumia, kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim bisanadin sahihi sahahu Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih al-Jami'i, hadith Ibn Abbas, katika hadithi ambayo Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alisema lirajulin wa huwa ya'idhuhu, mtume alisema kumwambia mtu mmoja hali ya kuwa anampa mauidha. Mtume anamwambia mtu kwa kumpa mauidha, akasema ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla ya mambo matano, kwa maana mambo 10 haya. Haya mambo 10 haya yatakikana uyapatie faida haya matano kabla ya haya matano. Mambo 10 haya, usipopatia faida mambo matano utapata hasara kwenye mambo matano. Ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla ya haya matano. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akiyataja mambo hayo matano, aliposema ightanimu khamsan qabla khamsin, patia faida mambo matano kabla mambo matano, maana yake nini? Kwa sababu alyawma ala halin wa ghadan ala halin ukhra, leo uko katika hali hii, una afya, uko vizuri, una mali, tumie mali yako. Sasa kabla ya mambo matano wewe hajakufika, kabla ya hali nyingine, shababak qabla haramik, jambo la kwanza ujana wako kabla hujakuwa kikongwe. Alharam ni utu uzima.
ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kwa Allah asije akafikia umri wa alharam. Kuna umri ambao asheikhu, utu uzima, alafu kuna umri wa ukongwe, huwezi ukafanya jambo lolote. Yafikia hatua wanakutoa ndani, wanakuanika juani. Umri huo una faida. Nakumbuka mimi marehemu bibi yangu, wale ambao wanamkumbuka wanamfahamu, marehemu ana Maganga, alifikisha miaka zaidi ya 100 na kama miaka sio 120 na 25, kwa miaka mingi sana. Ilifikia hatua alikuwa anasema hivi, mimi nimechoka kuishi. Amechoka hadi maneno yake, ila sasa nimechoka kabisa kuishi. Ambaye nataka ni kufa tu. Haoni faida. Yaani huo ndio umri sasa, unafikia hatua ule umri ambao wewe mwenyewe pia ukitazama kama ni rika ya wale watu waliokuwa nao, huoni hata mmoja. Ukiangalia mitaani wajukuu na vitukuu, utasema nao nini? Utapiga nao stori nini? Utawaelezea hawa. Unafikia hatua anakuja bibi anakusalimia, alafu unamuuliza habari za safari, kumbe yuko hapa hapa, amelala hapo wala hajasafiri. Umri wa man nu'ammiruhu nunaqisu fil khalqi.
Mtu wa hivyo akia dakika 2 ndio nakwambia hata sijala.
Allahul musta'an. Kwa chakula kikiletwa ukishakula, hawanipi chakula hao, mimi wananitesa. Tesa vipi usimepewa chakula sasa hivi? Umri shaenda. Anaweza akawa analia na kulia. Haya ni mambo. Mtume sallallahu alayhi akasema, shababak qabla haramik, ule ujana wako kabla ya ukongwe. Watu wanakutoa juani, wanakurudisha ndani, wanakuogesha, wewe bakia mdomo tu, huna chochote zaidi ya kusema. Basi ukibebwa unasema mnaniumiza, mbona mnanifinya? Kama mfinyo wapi umebebwa hapa? Mimi humu ndani nimechoka, alafu naona mnanisema sana. Hawa si wanao, wanakusemaje? Umri. Lakini angalia ndio uone Allah alivyojalia kwa wanadamu. Wengi wanaopenda kuishi ni wale wenye umri dogo hivi, umri bado, ana uwezo wa kwenda kurudi akafanya mambo yake, anapenda dunia. Lakini kuna umri inafikia hatua wewe mwenyewe pia dunia uitaki. Sasa ile dunia utaichukiaje? Utaichukia dunia, uichukie dunia ikiwa tayari kuna mambo umeyatanguliza ya kheri. Unatamani kufa, lakini mwenyewe ukiulizwa katika matendo yako hakuna la kheri. Mtume swalla sallam akasema, wa ghinaka qabla fakrik, kadhalika na utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Allah amekupa utajiri, amekupa uwezo wa mali, tumia fursa. Anafikia hatua anasema, mimi bana ningekuwa na mali hapa ningefanya, lakini wewe ulikuwa nazo ulifanya. Yaani ibakie historia ambayo wewe ulifanya ukiwa na mali. Leo ni watu wangapi ambao Allah amewapa mali, lakini je, zile mali zao wanazitumia katika toa ya Allah? Na kama ni ujana uliopewa wautumia wewe. Mtume salama asema, sab'atun yudhilluhum Allahu ta'ala fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba hawa watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hao aliwataja akasema, washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyekuwa katika ibada za Allah. Kukua maana yake ni kutumia ile fursa, akatumia muda. Unakuta kijana anakuwa katika pombe, zinaa, mirungi, kamari, kubeti, yote makamari haya.
Mabonanza yale si ndio imejaa humu mwetu. Vijana wengi wako mabonanza, lakini wakifa ndio watu tunawaswalia. Tumenifahamu? Hawaswali, hata kuswali kabisa. Wanasubia nikifa mimi taswaliwa. Si jambo la sawa. Kwa hiyo takikana watu watumie muda wao. Na vijana sisi tuna fursa ya kuambia. Akasema Mtume salama ya kwamba waghinaka kabla fakarika, na utajiri wako kabla ufakiri wako, wa faraghak kabla shughulika, na ule muda wako ulionao kabla ya kushughulishwa. Tumia fursa ya muda. Vijana wa mjini na maneno yao kwamba na kijana wa sasa hivi ni ibada. Ujana sio katika mambo ya pombe. Yaani ukimwona kijana anaingia katika mambo ya pombe, mtarajie baada ya miezi 6 kazeeka. Sura ieleweki ya bibi au ya mwanaume. Haya ndio yanayojiri. Ujana ni ibada. Kwa sababu leo yafikia hatua hata hao wanaotaka kuolewa wanataka mtu ambaye mwenye ibada. Washachoka na maisha, ajua kabisa akinioa huyu wa maskani tasumbuana tu. Kwa hiyo yuko tayari aolewe hata kama na mtu mzima, lakini awe ni mtu wa ibada. Ndio utaona leo jamii ilivyobadilika. Yaani muovu ataka mwema. Sema bwana, tupate hata wanaume ambao wenye kuswali. Wa mitaani wanatusumbua. Kwanza wanawagongaje, wanawapiga kweli kweli. Lakini anajua kabisa kwamba akinioa mtu wa dini atanielekeza, ataniambia. Na hivi ndivyo ilivyo. Na sisi tuwaeleza kwamba mke hata kama akipigwa sio kwa rungu. Tazama watu mitaani, kwanza tavaa mabuti ya majarubani, ndio ngumi zinaanza. Akitoka huko mwanamke ajulikane hata sura yake. Haya ndio yanayojiri. Kwa sababu gani? Ni vijana wamekosa mwelekeo. Mtume wa salama akasema wa faraghak kabla shughlik. Unapokuwa na ule muda ule, una fursa leo ya kutoka nyumbani kuja msikitini, itumie. Njoo uswali. Pengine utashughulishwa wewe ukakosa muda wa kuja kuswali, alafu utaanza kuwa unatamani, haitakusaidia kitu mbele ya Allah. Wasihataka kabla sakamika, kadhalika na afya yako kabla ya kuumwa kwako. Leo una afya, unakuja msikitini. Je, kesho utakuwa kama leo? Kwa sababu leo ukiangalia maradhi ni mengi. Wallahi maradhi ni mengi. Leo ukiangalia maradhi ya stroke imepamba moto. Allah atukinge na haya maradhi, kwa sababu ni maradhi ambayo ghafla yanatokea kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Mtu imetokea ameshindwa kuja msikitini kwa maradhi kama haya, na wewe ulikuwa huna ibada yoyote. Kwa hiyo ikiwa ni mtu wa ibada ikatokea na maradhi haya, tumia fursa yako huko nyumbani, na Allah atakusamehe, Allah atakuandikia ujira wako ule ule. Lakini kabla ya hapo ulikuwa na afya wewe, je, ulikuwa na kuhudhuria msikitini? Allahu musta'an. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala aeleza, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain, hivi hatukuwajalia wao macho mawili, kadhalika wa lisanan wa shafatain, ulimi na midomo miwili, wa juu na wa chini. Allah amekupa ulimi, tumia fursa, isome dini yako. Allah amekupa neema ya macho, tumia fursa ya macho, kaa ukisome kitabu cha Allah. Leo watu wana macho, wengi wanaua macho yao kwenye TV tu. Mtu anakaa kwenye TV mpaka macho yanakosa mwelekeo, hakuna kheri huko. Yale macho ambayo Allah amekujalia wewe yatumie, ukae ukisome kitabu cha Allah.
Afya aliyokupa Allah isome. Leo kuna watu wanapata ububu ghafla, kuna watu wanapata upofu ghafla. Tawajua wengi wengi sana tu. Yupo ustadhi wetu mmoja yuko Moshi pale, Allah muhifadhi na ampe subira. Alipata mtihani wa macho ghafla tu. Sitaki kuelezea jambo gani lilijiri, lakini ukiangalia jambo lenyewe ni dogo, tatizo ikawa ni hilo. Sababu Allah akampa mtihani. Kuna ndugu yetu mwingine yuko Nzega hapo, tunasali naye msikitini pale, na nyinyi mnamfahamu baadhi yenu, panakuja Bukene hapo. Allah pia ampe subira ndugu yetu. Alikuwa na macho yake, lakini leo haoni. Neema uko nayo, una dhamana gani wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa lazima umshukuru Allah kwa neema uliyokuwa nayo, na shukurani yako ni kuitumia neema hiyo ya macho. Ni wangapi ambao wanatumia shukurani zao kutumia macho waliopewa na Allah, wakakaa wakajifundisha kitabu cha Allah, wakatumia muda wake? Wangapi? Ndio msemaji akasema, wa kam min sahihin mata bighairi illatin. Ni wangapi ambao wamekufa wakiwa na afya pasina sababu? Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Na ni wangapi ambao wameishi miaka mingi, mtu ni mgonjwa akaishi muda mrefu, na mtu ni mzima akaondoka duniani ghafla. Huna nafasi ya kutumia katika toa, hukufanya hiyo. Mtume salama akasema, wa hayataka kabla mautika, kadhalika na uhai wako kabla mauti. Mauti inaposhuka hakuna tena njia nyingine, bali mtu husema qala rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Mtu atasema Rabbi, Mola wangu nirejeshe mimi ili nipate kutenda jema katika yale ambayo niliyoyaacha. Lakini itakusaidia nini hiyo? Haikusaidii chochote. Lazima Muislamu atumie fursa aliyokuwa nayo. Huu muhadhara wetu kwa leo utaishia hapa. Haujaisha. Mambo bado yapo, lakini inatakikana tuzinduke na nukta hii ya kwanza kabla ya kuja kuendelea katika wiki nyingine insha Allah na maudhui yetu hii, thamani ya wakati. Kila mmoja atakikana athamini wakati wake katika yale ambayo unaona yatakunufaisha mbele ya Allah, basi tumia muda, tumia fursa. Na ili uweze kufaulu katika kutumia muda wako, ni lazima ufanye mabadiliko baadhi ya mambo. Lazima ufanye mabadiliko. Marafiki, watu unaokaa nao, ima uwafikishie au usikae nao. Ukikaa na watu waovu huwezi ukatumia muda wako. Ukiwafanya marafiki watu waovu, utakwenda kama walivyo wao. Kwa hiyo lazima uangalie, kwa maana utumie ile fursa, tumia muda wako, usikubali kupotezewa muda. Hata katika familia pia lazima ufikishe, useme lile ambalo la sawa. Lakini ukasema tuacha tuishi, hakuna maisha hapo ambayo maisha ya maana baada ya kufa hayatopatikana kwa utaratibu huo. Ili yapatikane maisha ambayo yenye faida, lazima kubadilisha mwelekeo. Allah tusaidie katika haya na atujalie mwisho mwema.
Iktasaba.